Baba umelala we.
Nina uhakika kitakuwa kinauma sana hiki kifo, tutalia sana. Sasa ujumbe wangu na maana yangu, nyote mnaohusika, nyote wa karibu na baba huyu, tukianza na mke wake na watoto, jamaa zake, mchukue ujumbe wangu huo. Badala ya kulia sasa, kwa sababu tunampenda, tunataka endelee kufurahi, tuweke nadhiri kuanzia leo ya kumwombea misa ili atoke toharani mapema aende mbinguni. Hayo ndiyo yatakayomfaa, sio machozi haya.
Mwemezi tumepata mshtuko mkubwa kusikia kifo cha Mwemezi. Mwemezi ni kijana ambaye tulikuwa tunategemea kwamba atakuwa mtu atafika mbali. Anapenda sana familia yake, anapenda sana ndugu zake. Tulikuwa tunamtegemea sana sana. Mwemezi nimemfahamu akiwa bado mdogo, anazaliwa mpaka anakufa. Mimi nimeshtuka sana mpaka anafikishwa kwenye maiti inafika pale uwanja wa ndege wa Kilimanjaro wa International Julius Nyerere. Nikamuuliza kaka yake Deo, nikasema ni kweli nimemtambua ni yeye? Wakasema yeye tumetambua kweli ni yeye ndiye amefariki. Hapo ndio kweli niliingia moyoni nikajua kwamba kweli Justus hatuna, ameshaondoka.
Yeah, mi naitwa Deogratias Celestine Bubelwa, ni kaka yake na marehemu Justus Celestine. Justus Celestine ni mdogo wangu wa mwisho, ni mtoto wa mwisho katika kuzaliwa katika tumbo la mama yetu. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 10 saa 2 asubuhi, nilikuwa bado sijatoka kitandani. Nikapata taarifa, ni mtu alinipigia simu ambaye simjui, ananiuliza unamfahamu Justus? Nikasema Justus yupi? Akaniambia Justus Celestine. Nikamwambia yes, ni mdogo wangu. Akasema una taarifa naye? Nikamwambia wewe ni nani? Alinieleza jina ambalo sikukumbuka, lakini akasema yeye anafanya kazi Dar Institute of Technology. Sasa nikauliza kuna nini? Akasema basi ngoja nijaribu kufuatilia nione shida nini. Nikamwambia unieleze tatizo nini? Akasema nimeambiwa naumwa. Nikasema okay. Basi nikaanza kupiga kufuatilia kujaribu kujua ni nini. Nikamtafuta Justus mwenyewe Mwemezi kwenye simu yake, nikaona simu haipokelewi. Nikaamua kumtafuta mke wake. Mke wake naye akaniambia mimi vimenichanganya. Nikaambia nini? Akasema naambiwa Justus anaumwa. Basi nikafuatilia baadaye, nikaambia una mtu yeyote unayemfahamu Korea? Akaniambia yupo, akanitumia namba ya kijana mmoja anaitwa Dani. Nikampigia Dani. Dani akaniambia bwana Justus anaumwa amelazwa. Nikamwambia naomba nieleze ukweli. Ndio akaniambia bwana Justus amefariki. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa, sikuamini. Nikamuuliza amefariki vipi? Akaniambia ameamka asubuhi, mwenzie ambaye naiba wake alivyoamka alimkuta amelala amejipumzisha, yeye akaondoka kwenda kwenye laboratory, na walivyomwona hajafika mpaka muda wao wa kawaida, wakarudi wakamkuta. Mwanzoni alikuwa amelala kifudifudi, baadaye wakamkuta amelala alikuwa amelala kifudifudi, wakamkuta amelala chali na macho yametoa. Kwa hiyo ndo akawa amefariki. Taarifa ikawa hiyo. Sasa Justus amekuwa ni mtu wa watu, ni rafiki wa watu tangu tulivyokuwa Dar es Salaam, msiba ulivyotokea, tangu tarehe 25 kumekuwa na watu marafiki na Wanaokuja wamejitolea kwa kila kitu, hakuna hata siku moja ambayo majirani hawakufika, na inaonekana kweli ni mtu wa watu, ni kipenzi cha watu. Tulivyokuwa tunakuja kijijini sisi, Justus anatuambia wakati Disemba, anatuambia kaka, hebu twende tukawatembelee ndugu zetu. Ndugu zetu ni wepi? Kumbe pale kijijini tukienda pale center, anatuambia hawa ndio ndugu zetu, nyinyi ni kaka zangu.